Viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wameendelea kuwashawishi wabunge kukataa mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakiukosoa kwa kusema ushuru ambao utatokana na mswada huo utaongeza bei ya bidhaa humu nchini. Wakati huo huo, viongozi hao wameelezea wasiwasi kwenye kambi ya Rais William Ruto kuhusiana na kuteleza kwa Mlima Kenya, huku mwandani wa Rais Ruto Ukambani Johnson Muthama aliyekuwa seneta wa Machakos akiibua madai kuwa viongozi wa eneo hilo waliosimama na Rais Ruto mwaka wa 2022 walipata viti hafifu serikalini.
Eneo la Kalawa Mbooni Makueni, katika mazishi ya mkewe mbunge wa zamani wa Mbooni Konzolo Munyao, liligeuka kuwa uwanja wa kuisuta serikali ya Kenya Kwanza.
I had to come.
Mswada wa fedha wa mwaka 2024 ukitajwa kama mzigo wa kuongezea Wakenya ushuru ambao tayari wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha.
Those of you who are from Wiper Democratic Movement, mimi nauliza kwa heshima, but it's actually a very firm order from the party leader. Nobody will go out of Nairobi next week. Angusha hiyo kitu, angusha angalau upunguze mzigo.
Tumeongeza budget ya ofisi ya president ama ya Ruto, na tumepunguza idadi ya pesa ambazo zinatakana kwenda kwa wale ambao wako wazee. Money to the elderly we have reduced. We have removed school feeding program. Tumeongeza pesa kwa Gachiedhera. The economy is growing at 5%. The taxes are growing at 12%. How can we manage? It is really a disaster.
Twataka wabunge wetu wote wa Azimio, wakiwemo wa Wiper hapa Ukambani na wale wengine wote, tusimame pamoja kusema no to the Finance Bill 2024, sababu ni mswada ambao unaongeza ushuru utakaomfinya Mkenya kabisa.
Huku kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akipigiwa upatu kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, viongozi wenza kwenye Azimio wakiapa kuizamisha meli ya Rais Ruto ya kisiasa nyumbani.
And I want to say that even Ruto mwenyewe to me is a disaster. It is actually why we are in a disaster situation, and you do not expect a disaster to fix another disaster. We will get in a lot of problems if we do not come together and resolve as one people that Ruto must go.
Mheshimiwa Raila Odinga akienda Addis, tunataka tuhakikishie Wakenya Azimio iko imara. Tukiwa na Kalonzo, tukiwa na Kioni, we are a strong team, the march goes on.
Aliyekuwa seneta wa Machakos na mwandani wa Kalonzo Musyoka na baadaye kugura chama cha Wiper na kuwa mwenyekiti wa chama cha UDA Johnson Muthama alionekana kutoridhishwa na viti ambavyo viongozi Ukambani waligawiwa serikalini. Muthama na ambaye alijiuzulu mwaka uliopita kama mwenyekiti wa UDA, akizungumza kwa lugha ya Kikamba alisema Wakamba walioko serikalini ni watu wa mkono tu na hakuna anayeketi mahali mikakati ya kugawa keki ya taifa inakopangiwa.
Nimunonie Muthama aseuvye chama kitawa UDA na kinaete serikali. Oh yes. Na umuthi ekakambala mananengiwe ivila sya utumwa ni umwe vala keki ikutililwa, vala keki ikutililwa vai mukamba wivo.
Wale wazee wetu kutoka Ukambani, Mama Ngilu, Profesa Kibwana, all those other leaders, if you truly love Kamba people, kama mnawapenda, tukutane sisi zote tuongee kwa sauti moja. Mambo ya kuongea na chama dogo dogo, ndio kuna demokrasia, lakini wakati ufika mpaka simba akubaliwe atembee usiku peke yake.
Kiongozi baada ya mwingine walitaka jamii nzima ya Wakamba kuungana pamoja na kuhakikisha dau la kisiasa lake Kalonzo Musyoka hayumbishwi kutoka ngome yake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Stephen Nzioka, KTN News, Kalawa, Makueni.
Na wakati huo huo, chama cha ODM kimeanza kuweka